Habari washonaji, karibuni sana na karibuni tena kwa mara nyingine katika chaneli hii inayotoa mafunzo ya ushonaji. Leo tunaenda kufanya video ya mwendelezo wa video iliyopita. Video iliyopita tulijifunza jinsi ya kukata koti ama jacket la chef. Leo tunaenda kujifunza jinsi ya kushona jacket ama koti la chef. Kama huja subscribe chaneli yangu na kuomba usubscribe sasa ili usipitwe na video zangu kila nitakapokuwa nina upload. Naomba twende wote sambamba moja kwa moja kwenye video.
Hapa nina vipande vyangu tayari nimeshavikata. Vipande hivi ni vya mbele kama vinavyoonekana, na hivi ni vipande vya mbele kati, hivi ni vipande vya mbele pembeni, sawa. Na vipande hivi vya mbele pembeni unatakiwa ukate vipande viwili kama hivi, sawa. Na kwa vipande vya mbele kati unatakiwa utoe vipande vinne, sawa. Jaketi hili halitakuwa na lining ile ya kujaladia sana. Hapa kwa vipande viwili hivi vya mbele, vipande vya mbele amini, unatakiwa ukate vinne kwa sababu viwili vitakuwa kwa ajili ya jaketi lenyewe kwa nje, alafu viwili vitakuwa ni facing vya kugeuzia kile kipande cha mbele hapa kinapata kukaa vizuri. Kwa hiyo vya mbele hapo utakata vinne, sawa. Na hivi ni vipande vya nyuma. Hapa nyuma katikati, ule upande wa mgongo utakata vipande viwili kama hivi, sawa. Na hivi vya pembeni huku utakata na vyenyewe viwili. Kwenye kuunganisha kwa vipande vya nyuma, utaenda utaunganisha hivi vipande vyako vya katikati pale mgongoni, utaunganisha namna hiyo, sawa. Ukimaliza utakuja utaunganisha na hiki kipande cha pembeni hivyo. Then utakuja utaunganisha na kipande cha pembeni huku namna hiyo, utapita nayo hivyo mwanzo mpaka mwisho. Baada ya kuunganisha, nimenyoosha vizuri, mistari yangu iko flat, kwa vipande vyangu vya nyuma vitaonekana kama hivi. Kwa hiyo kwenye kukata mfuko wa pembeni unatakiwa uchukue kipande chako cha mbele pembeni, sawa. Kipande chako cha mbele pembeni kama hiki, sawa. Utapima huu upana, then utachukua kipande kama hivi. Kwa mimi hapa kipande changu cha pembeni hiki kina upana wa sentimita 22 ambayo ndo hii hapa, na urefu nimefanya 26, sawa. Kwa hiyo utachukua kipande chako kama hivi utakikata, then utatoa sentimita 5 hapa, au utatoa sentimita 5 hapa, alafu utaunganisha moja kwa moja mpaka hapo kama hivyo, sawa. Alafu utaondoa hiki kiportion hiki utakiondoa namna hii, sawa. Alafu ukishakiondoa utaenda utashonea huu upindo wako, utaenda utaushona namna hiyo, lakini wakati huo huo unatakiwa uwe umetengeneza facing inayoendana na hiki kipande chako. Kwa hiyo kitatangulia kipande chako cha mfuko kama hivi, alafu utaweka upindo wako namna hiyo, na hii facing yake utaibebeshea hapa kwa juu namna hii, sawa. Alafu utaenda utashona hapa. Ukija kugeuza hivi itakuwa upindo wako umetokea vizuri namna hiyo. Kwa hapa baada ya kushona mfuko wangu, baada ya kushona hapo kwenye upinde namna hiyo na facing, nikija kufungua namna hii, unaona upindo wangu umetokea vizuri kama hivyo, sawa. Kwa hapa nitaenda nitaunganisha hapo pembeni, alafu nitaenda nitaushona kwenye kipande changu kile cha mbele pembeni. Kwa hiyo ukishashona mfuko wako tayari, ukishaugeuzia na upindo kama hivi, utaenda utaushonea hapo namna hiyo kwenye kile kipande chako cha pembeni, utashona kama hivi, sawa. Kwa hiyo kwenye kushona vipande vya mbele, kama mnakumbuka, kwenye kukata tuliacha nafasi hii ya kushonea, sawa. Kwa hiyo hapa utaweka alama pale katikati, sawa. Manake katikati mimi ni hapa, huu ndio mstari wangu ule wa kati mbele, sawa. Hii ni ile Overlap ambayo nafasi tumeiongeza. Kwa hiyo mstari wangu ule wa katikati ni huu hapa, sawa. Kutokea hapo kwenye alama hapo katikati utatoa sentimita 1 pembeni, sentimita 1 kulia na sentimita 1 kushoto kama hivi, then utaweka alama, sawa. Utaweka alama kwenye hizo nafasi, kwenye hizo sentimita 1 uliotoka pembeni huku na amini pembeni kushoto na pembeni kulia, sawa. Ukishaweka alama, manake hapa unatakiwa uweke alama kwenye vipande vyote viwili, facing na hiki kipande chenyewe cha jacket. Kwa hiyo ukishaweka alama tayari, utachukua upindo kama huu mweusi. Huu upindo upo unauzwa kwenye maduka huko ya ushonaji, upo unauzwa kwenye rola na wengine wanapima kwa mita, sawa. Lakini mimi huu nimeutengeneza mwenyewe wa kwangu, na hili litakuwa somo la siku nyingine, nitawafundisha jinsi ya kuutengeneza. Kwa hiyo ukishakuwa na upindo wako kama hivi, utaenda kuushonea kuanzia pale kwenye alama. Ule mgongo wa upindo unatakiwa uangalie ndani ya hiki kipande chako, sawa. Yaani manake upande ule ambao una mgongo unageukia, unakuwa ndani huku kwenye kitambaa. Kwa hiyo utashona upindo wako kuanzia pale kwenye alama tulipoweka pale, utashona upindo wako moja kwa moja namna hiyo mpaka mwisho, sawa. Kwa hiyo baada ya kuunganisha huu upindo wangu namna hiyo mwanzo mpaka mwisho, nitachukua kipande changu hiki cha facing nitakibebeshea hapo juu kama hivyo, sawa. Then nitaenda nitashona sasa, nitapita tena kwenye ule uzi ambao nilipita mwanzo na upindo hapa, nitaenda nitashona namna hiyo mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo baada ya kuunganisha hapo na facing kama hivi, na ukija ukigeuza kipande chako kinaonekana namna hii, na upindo kama mnavyoona umetokea vizuri kabisa. Kwa hiyo baada ya hapa unaenda kuunganisha kipande chako cha pembeni, sawa. Utaenda utaunganisha kipande chako cha pembeni, utapita nayo namna hiyo, utaunganisha hapo kwenye alama, utaunganisha hapo kwenye alama hapo, utalinganisha namna hiyo, then utaenda kwenye mashine utapita nayo hivyo, utaenda nayo mpaka mwisho. Kwa hiyo baada ya kushona hapo kipande changu cha pembeni, kipande changu kitaonekana kama hivi. Kwa upande wa kipande hiki kingine cha mbele chenyewe upindo utauweka tu hapo juu mpaka pale kwenye alama, sawa. Hakuna haja ya kuwekea upindo upande huu kwa sababu huu utakuwa ni upande ule ambao unakuwa ndani. Ule upande tuliowekea upindo utakuja kwa juu utafunika. Kwa hiyo upande huu hauna haja ya kuwekea upindo, ila ukipenda unaweka, sawa. Kwa hiyo hapa nimeshaunganisha tayari na kipande changu hiki cha pembeni kama kinavyoonekana namna hiyo. Kwa hiyo baada ya hapo tutaenda kuunganisha, sawa. Utachukua kipande chako cha nyuma kama hivi, tutaenda kuunganisha begani, sawa. Utabebeshea hapo kipande chako cha mbele cha upande mmoja hivyo, alafu utabebeshea na hiki kingine upande wa pili namna hiyo. Utaenda utashona hivi begani. Ukimaliza utaenda utashona, utaweka vipimo vya pembeni huku, sawa. Utaweka vipimo vya pembeni, utashona huko pembeni namna hiyo, na huku upande wa pili na kwenyewe utaweka vipimo vyako vya pembeni, utashona namna hiyo. Kwa hapa kama inavyoonekana, nimeshaunganisha jaketi langu namna hiyo, nimeshaunganisha huku begani kama hivyo, sawa. Lakini pia nimeshaweka na vipimo vile vya pembeni, nimeunganisha na pembeni namna hiyo. Lakini wakati huo huo nimeamua niache na mipasuo huku pembeni. Kwa hiyo kama na wewe utapenda kuachia mipasuo, utaachia mipasuo yako huku pembeni. Vinginevyo kama hutaki mipasuo kama mimi, basi utaacha tu jaketi lako namna hiyo.
Kwenye upande wa mkono sasa unatakiwa ukate mkono wako kwa urefu ambao unautaka wewe mwenyewe, aidha ukiwa mfupi kuishia hapo kwenye elbow, ama ukiwa 3/4 ama mrefu kabisa mpaka mwisho, ni wewe na mapenzi yako. Ila kwenye urefu wa mkono wako chini ongezea sentimita 6, zisipungue 6. Sawa, kwa mimi mkono wangu urefu wake ninataka uwe na urefu wa 43 cm, lakini chini nimeongezea sentimita 6, kwa hiyo hapa nina sentimita 49. Sawa. Manake kwenye hizo sentimita 6 nilizoongeza, sentimita 1 itakuwa ya kushonea huku juu, sentimita 2 kwa ajili ya pindo na sentimita 2 hapa kati tunaenda kuweka upindo. Hapa unachotakiwa kufanya kutokea kwenye urefu wako mzima, panda juu sentimita 9. Utaweka alama kama hivyo. Sawa. Utanyosha mstari wako kama hivyo, then utakata hapo kwenye hiyo alama hapo namna hiyo. Sawa. Baada ya hapo unachotakiwa kufanya, utachukua upindo huku ndo nje, sawa. Utachukua upindo wako namna hiyo, utaenda utaushonea hapo kati. Sawa. Alafu utabebeshea na hiki kipande chako cha chini, utaunganisha hapo mwanzo mpaka mwisho. Utafanya ili zoezi na kwa mkono wa pili. Kwa baada ya kuunganisha ufito wangu namna hiyo, ufito wangu unaonekana kama hivyo, sawa. Kwa hapa ninachoenda kufanya, nitaenda kuunganisha huku pembeni. Nitaunganisha hivi mkono wangu, kwa mkono wangu baada ya kuunganisha namna hiyo, hapa naenda kuushonea, naenda kuunganisha kwenye jaketi langu. Hapa jaketi langu kama linavyoonekana, nimeshaweka mikono. Nimeshaunganisha mikono yangu kama hivyo tayari. Nimeshaweka na pindo lile la chini huku. Kwa jaketi langu litaonekana namna hiyo. Kwa hapa baada ya kuweka kola kama hivi, jaketi langu linakuwa lipo tayari. Hapa kilichobakia naenda kutoboa matundu na kuweka vifungo.
Na huu ndio mwisho wa somo letu la leo. Kama umependa video yangu, naomba ushare na washonaji wengine na wenyewe wapate maarifa. Usiache kucomment kama una lolote, una swali, una maoni, una ushauri. Lakini pia usiache kusubscribe channel yangu kwa ajili ya video nyingine zaidi za ushonaji. Tukutane kwenye video inayofuata. Bye bye.